Asiwezi. Na mimi sio kwamba nina imani ya kishirikina, no. Sio kwamba eti maybe naamini waganga, no.
Somewhere in, somewhere going out. Watu wote hawa walikuja kuangalia Foxe TV na mimi nafanya hivyo.
Leo Foxe TV tupo na Official Jane, tumerudi tena na tulisema tutawaletea exclusive interview ambaye tutamjua mtu ambaye anamweka mjini hapa au vipi? Ni mtu ambaye mme wake tunaweza kusema ni mpenzi wake. Wengi tunasema Jane aweza kawa na mwanaume ambaye ni mrefu nini au sio? Leo tutajua mwanaume wake yupo ni wa design gani. Kama tunavyoona hapa dada yetu ni mrembo mzuri anavutia. Watu nahisi wanamtolea macho sana kwa sasa hivi kwa sababu anang'aa ndani ya Foxe TV. Nisije nikamsifia sana, mwisho wa siku nikapigwa lock up moja hivi hatari sana. Dada Jane, mambo vipi?
Poa za wewe.
Safi.
Karibu.
Naona umedamsh kama kawaida yako hata ukiwa nyumbani nyumbani.
Ya, lazima nipendeze.
Okay, tuje tuongelee kitu kimoja labda. Siri ya mwanamke kupendeza ni nini? Mwanaume au ni nini?
Amna, ni wewe mwenyewe tu kujiweka sawa, muda wote uonekane umeng'aa, uko smart. Sio yani, sio kwa ajili ya maybe unakuwa na mwanaume ndio upendeze, no. Muda wote unatakiwa umependeza. Ya.
Haya bwana, mimi nakupa hongera, siachi kukupa hongera kwa sababu watu labda wanapokuona tu hivi hawakutambui vizuri. Kusema kweli ni mtu ambaye unang'aa, unawaka.
Ya, asante kwa hilo.
Umewapita hadi wale wanawake ambao wengine ni warefu pia.
Ya kweli?
Haya bwana. Okay, Official Jane, labda tuje kitu kimoja hivi. Watu wengi sana kwenye mambo ya mahusiano hususan wanawake. Sawa. Kuna wanawake wale ambao wanaamini uzuri wao ni fursa katika vitu ambavyo maisha ya kawaida.
Pengine naweza nikasema ni kweli, uzuri wao inakuwa ni fursa, na pengine naweza nikasema sio kweli. Yes.
Kwa nini ni kweli na kwa nini sio kweli?
Wengine wanapokuwa wazuri, warembo, inakuwa ni fursa maybe kuonekana kama kwenye mitandao. Wanatumiwa kwenye maybe kwenye video vixen. Kawaida kwenye video vixen lazima muweke mtu mrembo. Yeah.
Kama wewe.
Yeah.
Okay, labda ambao wanatumia kwenye upande mbaya labda. Huwa kwa nini inakuwa ni hivyo labda? Na unasemaje katika ile kitu ambacho kinaendelea?
Nawaambia tu wasitumie uzuri wao kwa njia ambazo sio sawa.
Wengine ni kama biashara unajua, na inaweka mjini.
Ndio nasema wasitumie kwa sababu sio nzuri. Ya, wafanye kitu ambacho ni maadili kwa jamii. Kwa hiyo wasije wakatumia ule uzuri wao kwa fursa nyingine ambazo sio nzuri. Yes.
Okay, sasa hivi kuna kitu ambacho kinaendelea, wanakuambia tuma na kutolea. Kwa upande wako, hii tuma na kutolea ina imgusa vipi mwanamke?
Pale unapokuwa maybe unahitaji kiasi fulani, labda unahitaji shilingi 10,000. Naambia baby, naomba nitumie shilingi 10,000. Na shida na shilingi 10,000. Yeye anakutumia ile ile shilingi 10,000. Ukienda kutoa unapata 10,000. Lazima umwambie naomba unitumie na kutolea ili ukakidhi mahitaji yako na ile hela. Yeah. Kwa hiyo mimi naona ni sawa.
Haya bwana. Nadhani unajitetea kwa namna moja au nyingine au vipi? Na wewe ni mmoja wapo wa kusema tuma na kutolea?
Ndio. Yeah.
Okay, labda kitu kimoja, kitu kingine ambacho labda unahisi kwenye upande huu wa mahusiano pia. Kuna watu wanalalamika sana na imekuwa ndoa nyingi kuachika. Na wewe upo kwenye ndoa ya kitu kama hicho umesema, au ni mtu ambaye unaishi naye tu?
Ni mtu ambaye naishi naye lakini kwa baadaye tutakuwa na ndoa. Yes.
Kwa ndoa bado mnaendelea kuangalizana hivi.
Bado. Hamna, si unajua ndoa ni mipango lakini tuko kwenye process. Yes.
Haya bwana, na nahisi ni ndoa nyingi sana zinaharibika na zinavunjika. Swala zima linakuwa kwenye simu. Kwa upande wako una experience hiyo kwenye mahusiano, swala la simu kwa upande wako lipoje labda? Kwa nini ni ndoa nyingi zinavunjika kwenye mambo ya simu?
Kiukweli mimi na mume wangu huwa hatushikiani simu. Naambia ukishika simu ya mpenzi wako lazima muachane. Kwa sababu unaweza kukuta maybe kama mimi na rafiki yangu Ndiyo na mume wangu, lakini kuna rafiki mwingine ambaye ni wa kiume, ni rafiki yangu. Anza kumwambia baby mambo. Pale anapokuja kushika ile simu anakuta vile ana panic. Ndio mwanzo chanzo cha kuachana. Yes. Kwa hiyo mimi nashauri tusifuatiliane kwenye simu. Yeah.
Okay, sawa. Tulisema leo lazima tuje tumjue mume wako. Mume wako yuko wapi?
Yupo ndani kalala.
Mbona hujatuambia?
Yupo. Simefika, kwa hiyo lazima kwanza salamu salamu. Hivyo.
Ila anajua ugeni wetu ulivyofika, anajua.
Ndiyo anafahamu.
Anafahamu.
Yeah.
Kwa lazima atakuja na tutaongea naye, au sio?
Lazima atoke. Si nimeshamtaarifu kwamba kutakuwa na wageni. Kwa hiyo lazima atoke.
Kwani mna mtoto?
Hapana.
Bado.
Bado.
Na unamhitaji labda yeye?
Be?
Unamhitaji
Namhitaji nani yani?
huyo mume wako labda?
Baby. Mume wangu. Yapo majina ambayo yanajulikana unaweza ukamuita. Yes.
Okay, lakini pia katika mahusiano yako una enjoy kwa kitu ambacho labda kinaendelea kwenye mahusiano yako, au kuna kitu ambacho kinakuuzi, kinakubeza, watu wanaku inachukuliaje hicho kwa upande wako?
Hamna kitu ambacho kinaniumiza bali nafurahia.
Una enjoy.
Yes.
Watanzania wengi au majirani pia ambao unaishi nao huwa wanaonaje uhusiano wenu?
Wanafurahia tu, wanasema hongereni. Mnaishi vizuri. Kwa sababu hatuna hakiki zozote, yani hatusikiki kwa kendo zozote mbaya. Yes.
Nyumbani wanalijua pia hilo?
Ndio anafahamu.
Hongera bwana.
Asante.
Naona wenzio wanahangaika huko, kina Tausi, kina Mtukufu, wanahangaika sana kupata mtu ambaye akamtuliza kinamna moja au nyingine kwenye upande wa mawazo wa kimoyo zaidi.
Mimi nawaambia tu wasikate tamaa. Ndio kitu ambacho naweza kuwaambia, wasikate tamaa. Yes.
Unaweza ukatuitia labda mume wako sasa hivi?
Ndio anaweza kuja. Yeah.
Naomba tuitie basi sasa hivi.
Baby, kuna wageni huko wamefika.
Yaani mapenzi yetu sisi yatadumu milele na milele, yatafika mpaka Marekani. Kwa hiyo mapenzi yangu mimi na huyu huwezi kuyafananisha, mimi sio Uchebe. Umeelewa? Huyu mimi sio Uchebe kwa sababu kwanza tunaishi vizuri sisi wenyewe. Umeshanisoma? Tunaishi vizuri sisi wenyewe. Angalia kwanza sisi tunapendana. Umeelewa?
Ndio.
Sisi tunapendana na hatuna shida. Kiukweli, na mimi huwezi kunifananisha na Uchebe au mapenzi kama kina nani wale wengine wengine. Mimi sio ipo hivyo. Mimi ndo FullTenk, huu ndo my wife, tunaendelea kuishi na tunaendelea kufanya settings zetu za maisha na muda wote tunapanda ndege.
Mnapanda ndege labda mnataka mwelekee wapi?
Tuna mpango wa kukimbia tu wa Tanzania, tumechoka. Bado tukapambane na corona huko nchi za watu. Ukienda kukaa huko Ulaya sometime ndo kama hivyo. Mimi nategemea sana uje juhudi zangu na pilika pilika zangu. Napendaga sana mieleka. Mieleka. Kwa hiyo ukiishi na wife, nikipigwa jino ling'oka nachukua naweka mdomoni tunaendelea kupigana.
Kwa nini labda unajitofautisha wewe na kina Uchebe na hao watu ambao umewataja?
Yani uniwezi kunifananisha hivyo kwa sababu wale si waliishi na wake zao muda mfupi. Sasa mimi hapa na huyu ndoa yetu nataka ikae miaka mingi kweli. Kama Beyonce na Jay-Z. Kama Beyonce na Jay-Z. Ukiona watu wameachana ujue hawana hela ya kula ndani, wana njaa, pilika pilika, tamaa, kuonekana kwenye TV siwe shida. Siwe shida, wote tunakufa kwenye mchango. Kinachotakiwa tukiendeleze, tujifunze, tuwafundishe na watu. Ushanielewa? Mazingira ndo kama hayo.
Haya bwana, hongera pia mama kwa kupata mwanaume ambaye anakujali kama hivi.
Tunaona mtoto.
Asante sana.
Mtoto huyo bwana. Nimempatia shida mimi, sijampandia treni mimi. Unadhani nimempandia treni mimi huyu? Sijampandia treni mimi. Huyu sijampandia treni mimi huyu. Mimi nimemtumia message tukaja tukaenda kule na basi. Kuku wa Singida, Famasia na kuku wa Singida wazuri. Kuku wa Singida ukija naye kutoka Singida halali, lazima umtafune. Umbakishe kidogo mweke kwenye friji. Haki ya Mungu nakwambia, ukimweka hivi hivi anakufa kuku wa Singida. Shauri yako.
Naona Jeni hapati labda tabu. Huwa akinuna na hisi ana enjoy sana kwa sababu amepata mwanaume labda mcheshi kama hivi tunavyomuona.
Na safari, yani wewe umekuja tu, lakini nilikuwa nampa mazoezi ya kubebana. Safari hii mara mwisho nimemwambia. Nimeshamwambia kabisa safari hii mara mwisho. Kiukweli safari hii mara mwisho. Tunabebana zamzamu. Yeye atakuwa ananibeba ananipeleka toilet, mimi namtoa toilet namleta ndani.
Zamzam.
Ataweza?
Ataweza tu, atajitahidi tu. Ndio mapenzi yalivyo. Ataweza tu.
Je, utaweza kumbeba?
Itabidi nijitahidi niweze.
Ataweza tu kiukweli. Yaani ataweza kiukweli.
Itabidi.
Ataweza tu.
Ujue ni kitu ambacho huwa nakaa hapa naangalia mnaongea, najiuliza kweli mara mbili mara tatu. Hii kitu ni kweli? Kweli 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 hapa kuna mapenzi?
Yapo. Mapenzi yapo.
Blaza, au kuna kitu ambacho nakifuata kutoka kwa mrembo?
Amna, wewe mimi nishakuona wewe. Wewe nishakuona unataka romance. Sasa sisi hatuko hivyo. Wewe unataka romance. Huyu anataka romance. Sisi hatuko hivyo. Sisi mapenzi yetu ni standard under standard under 50-50. Yaani kwa Mungu yana heshima zake, mbele ya jamii yana heshima zake. Wewe unataka romance. Sasa sisi hatuko hivyo bwana. Hatupigani mabusu, yani yale mapenzi ya wizi, uongo, mabusu ndani, nje mnaishi sio tamaduni zetu kwanza. Kiukweli sio tamaduni zetu. Mimi ndo ninapokuambia, sawa? Wewe unataka tu mabusu, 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 lakini si hapa hatupigani mabusu wala si romance. Hapa mimi kiukweli mke wangu, mimi kama mke wangu atabaki kuwa mke wangu na namheshimu kweli kweli. Umeelewa? Ndo mazingira yalivyo. Lakini hapa usitegemee eti nitampiga busu au nimpige romance. Ondoa hiyo. Maromance yako ndani.
Kuna watu labda wanasema ukishare labda hivi kwa public mtu ambaye unampenda, watu wanahisi kuna kitu fulani hivi ambacho kipo kwa huyo mtu ambaye unampenda, labda wataiba hivi, watamendea kitu fulani hivi. Kwa upande wako labda ni kitu labda huwezi kushare mahusiano yako labda kwenye Instagram, Facebook.
Mapenzi ya Instagram sisi hatuna, mapenzi ya Facebook sisi hatuna. Sisi tunaishi wenyewe kama wenyewe sisi tunavyoishi. Kiukweli labda nikwambie sisi tunaishi wenyewe kama hivi tunavyoishi. Yani watu wanakwambia wali nyama, wali nyama. Ugali matembele, ugali matembele. Ndio tunapokaa sisi. Umeona? Sasa wewe unaniuliza maswali mengine mpaka naona kama unataka tupigane romance hapa. Kwa vitu kama hivyo hapana, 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 hapana.
Haiwezekani kabisa.
Haiwezekani.
Hata kisi tu ya mbali.
Hapana, hapana. Ni kawaida tu. Yaani hiyo ni kawaida tu. Ni kawaida tu yani kiukweli.
Lakini blaza, kama ulivyosema pia, labda inaweza kama maswali yanajirudia rudia 1 2 3. Kwa muonekano wako labda mtaani, sawa, unapoishi, ushai kufanya kitu kimoja hivi labda watu wakasema kwa nini yule mwanaume anaishi na yule mtoto? Watu wakasema labda mtoto. Kwa upande wako labda unachukuliaje hicho kitu?
Kwa upande wangu mimi. Kwa upande wangu mimi bwana, yani wanasemaje? Yani wanachukuliaje?
Labda wanaweza akasema labda kwa nini FullTenk anatembea na mtoto?
Anatembea mtoto kwani mdoli huu? Midoli haioni, dereva mwenyewe anatembea na midoli. Sasa wewe huyu sio mtoto bwana, huyu mtu mzima na akili zake timamu. Sema ni jamii tu zetu ziko tofauti, watu wanafikiria vibaya. Kwa sababu ni sana angekuharibini ungeanza watu wanasema wewe unaishi na mzungu. Leo hii niko nao unasema mtoto, mtoto. Ulizeni vizuri. Ulizeni vizuri kama ulikuja na umbea umbea wako hapa wewe sema tu. Ulizeni vizuri. Nenda bwana, yameisha tumeshamaliza hapa tu, wewe nenda bwana.
Kuna maajabu.
Mimi nakuomba wewe uende tu rafiki yangu. Kiukweli sina.
Kuna kitu hapo labda unatuficha hapo, kidogo utufunulie kitu ambacho cha utofauti wa bibia hapa Jeni.
Kitu gani sasa nikufafanulie?
Umesema sio mtoto, kuna maajabu ndani.
Sio mtoto huyu, mtu mzima, kwa sababu kama ingekuwa mtoto hata mjumbe mwenyewe angenifukuza mimi mtaani hapa. Mwenye nyumba, yani mjumbe angenifukuza, sio mwenye nyumba, mwenye nyumba mjumbe angenifukuza mtaani, angesema kwa nini natembea na wanafunzi? Kwa sababu mara kwanza alikuwa anajua mimi kwanza nilipataga shida mara kwanza. Siku moja tuliendaga, ilikuwaga Mwanza, Mwanza. Tulienda Mwanza tukaingia hotelini, kuingia hotelini meneja wa hoteli unaambiwa kaenda kuleta polisi, kwa nini baba na mtoto wake wa kike? Umeelewa? Nikamwambia huyu mimi mke wangu. Nimemwambia huyu mimi mke wangu. Oh, huyu unalala naye? Nikamwambia huyu mke wangu mimi, huyu mke wangu naishi naye kabisa. Yaani meneja alikuwa hajui mazingira yake, akawa ananiambia kwamba mimi nimelala na mwanangu.
Mwanangu.
Hotelini, kwa nini nalala na mtoto wa kike hotelini? Mamake yuko wapi? Nikamwambia huyu mimi mke wangu. Mamake anaitwa Zamena huko. Huyu mke wangu. Kwa hiyo ndo kama hivyo.
Kwa hiyo ilikuwaje labda kesi mpaka wakaamini kabisa kwamba huyu ni mtu mzima na ni mtu ambaye unaishi naye kama mke? Walijuaje labda, walithibitishaje?
Ndio hivyo hivyo tu ndugu yangu. Wewe yani wewe kwa kifupi naona kama leo tuishie hapo, tutafute tu siku nyingine. Maana tunakurupuka asubuhi bwana, naona kama muda unakwenda sana, hatujakunywa chai, hatujafanya nini. Ndio hivyo hivyo ndugu yangu, wewe nenda tu bwana.
Mke bado hajapika.
Hajapika mama, hajapika kabisa yani. Hapa njaa zinauma, tumekurupuka asubuhi hatujapiga hata miswaki, unakuja kwenye majumba ya watu. Mwisho wa siku utakasirika bure hapa.
Okay, labda Jeni, una neno gani labda la kutuambia na watu ambao hawaamini kwa kitu labda unachokiona, labda na kitu ambacho una kitu gani cha kuambia?
Mimi nawaambia tu waamini tu. Yaani itabidi waamini. Yote kashaelezea mume wangu, kwa hiyo itabidi waamini.
Ndio.
Na mume mtu.
Ndio hivyo, watu waamini tu. Watu waamini tu kama kinga ya corona, watu waamini tu.
Neno gani sasa lingine labda kuambia hapo watazamaji wa Foxe TV?
Mimi nasema tu endeleeni kuangalia Foxe TV, wapende kusubscribe hapo chini, wapate habari nzuri kutoka kwa bwana Foxe TV. Wa subscribe pale chini. Fresh tu.
Nadhani mtakuwa labda leo mmeshuhudia Jeni, tulishafanya naye interview mara kwanza, muonekano wake na maisha yake kiujumla, lakini pia akasema yupo na mwanaume ambaye anaishi naye na anamweka mjini. Tukasema ipo siku lazima tutafanya naye interview, na leo tumeshuhudia kumbe ni mtu ambaye tunamfahamu pia ni FullTenk, naye pia ni mtu ambaye anaigiza hapa na pale. Tunaona clip nyingi sana pia amefanya naye, na tukaona Jeni kumbe alishafanya naye ngoma ambayo ni Bright na Meja Kunta vile, au vipi? Walikuwa kwenye ile video wametisha sana tu, kumbe wana mahusiano ndani yake, au vipi? Leo tumejua hilo hapa Foxe TV. Cha msingi na cha kukusii wewe ambaye unafuatilia na unatutazama hapa sasa hivi ni kusubscribe hapo chini na kucomment kitu gani ambacho unakipenda na kitu gani ambacho umeona kipo sawa katika ili vuguvugu ambalo linaendelea hapa sasa hivi. Thanks, one love.
Akabadilisha.